Asante Mungu aliyefanya design kitu kikali kama hiki. Unayoiona hapa, hii ni meza ambayo ni meza ya chuma. Muonekano wake ndo kama mnavyoiona hivi. Zifuatazo ni faida za hii meza ambayo unaiona hapa mbele. Hii meza, faida ya kwanza ni meza ambayo ni imara. Maanake tunamaanisha hii meza imetengenezewa kwa material ya chuma. Na faida ya pili ya hii meza ni meza ambayo imebeba ndani yake stuli. Kama mnavyoona hivi, hii ni stuli ambazo unaweza ukatoa, na pia imebeba stuli nne. Kama mnavyoona, hii ni stuli ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu, hii ya nne. Faida namba tatu, hii ni meza ambayo unaweza ukasafirisha kutoka sehemu nyingine na kwenda sehemu nyingine, kwa sababu hii ni meza ambayo unaweza ukapangalua top ya juu, top ya chini, stuli zikatoka zote. Na faida ya nne, hii ni meza ambayo unaweza ukaiendesha unapofanya usafi. Unaweza ukatoa loki namna hii, ukatoa loki kwa tairi, maana tumeweka tairi unapofanya usafi uweze kutoa hizi loki ukaiendesha namna hii ukafanya usafi wako. Na faida namba tano, hii ni meza ambayo inakaa kama urembo ndani, manake ni design kama design ya boti. Na faida namba sita, hii ni meza ambayo imekaa muundo ambao kama urembo ndani. Mtu akiangalia anaweza akajua kama boti, kumbe sio boti, lakini ni meza. Najua kwa kuelewa zaidi, saizi tunaingia upande wa kwanza kuichomoa chomoa ili uelewe faida tulizosema hizo, maana maelezo tu mtu anaweza akajua hawa jamaa wanadanganya au vipi. Kwa hiyo saizi tunaingia kwenye active. Tuliyosema namba moja, tunaingia kwa katikati. Hapo naendelea.
Hauwezi kushindana, oh, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hauwezi kushindana, oh, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima? Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari. Ukisema mshindane, mbona mikono utainua? Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Dogo, nyamaza ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa hao. Vaa silaha za imani, rejea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa sugu. Oh, acha waongee, acha waseme seme, ila yuko Mungu wa kuwaziba midomo. Hauwezi kushindana, oh, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay. Hauwezi kushindana, oh, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay.
Hapo mfano.
Ikiwa Mungu anahukumu kwa kusikiza maneno, mbona hata matumbo ya mimba yanasemwa sana? Hivi Mungu angehukumu kwa kusikiza umbea, si ningekushauri mchungaji wangu ufunge kanisa. Mwanadamu, mwanadamu, shida ni ulimi, ungejifunza ukimya.
Hasara. Fulani we fulani, una shida gani na uongo wani? Mwogope Mungu, ukumbuke ni ahadi, kuna siku yaja, kwa kila neno la kinywa chako utatolea hesabu. Mimi nimeshakwambia, kubali uache, utajijua na shingo yako ngumu. Ay, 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 ay. Siwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay. Hauwezi kushindana, hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay. Oh, hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay. Yesu, huyu Yesu hakujitetea kabisa, japo walimusema kwa ubaya, aliwasamehe. Na wewe uwasamehe, uwaombe, kwa maana hawayajui wasemayo, wakifinyanga ubaya, jibu kwa wema. Oh, usishindane na mtu, jibu kwa wema, hata iwe ni ndugu wa karibu, jibu kwa wema. Si vizuri wewe usilipe kisasi, jibu kwa wema. Hey, tenda wema uende, wajibu kwa wema. Hey, ah, ah, ah. Wajibu kwa wema. Oh, mana hauwezi kushindana, ololo, oh, kushindana, oh, na mwanadamu mwenye kinywa. Ukisimama na neno ya tosha. Kushindana, oh, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Wewe uliye kushindana, ororo, oh, kushindana, hey, hey, mwanadamu mwenye kinywa. Watakupenda ukifa, hauwezi kushindana, hauwezi kushindana, wacha mwanadamu mwenye kinywa maneno, umpangi nini aseme. Hallelujah. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima. Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari. Ukisema mshindane, mbona mikono itainua? Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe, lia kidogo, nyamaza ili uchungu uishe. Ah, ukiendelea unawapa kichwa hao. Vaa silaha za imani, rejea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa sugu. Oh, acha waongee, acha waseme seme, ila yuko Mungu wa kuwaziba midomo.